Niaba ya kufanyia mwingine. So it is our call kwa nchi nzima kwamba tuwe wepesi sacrifice binafsi kwa niaba ya mwingine, kwa niaba ya jirani yako, kwa niaba ya ndugu yako, kwa niaba ya rafiki yako, kwa niaba ya Mkenya mwenzako na kwa niaba ya taifa lako, because maisha hayaji mara mbili, taifa hazirudi, nchi haiji mara mbili. So it is what you have today and what you are able to do on behalf and for your country, your people, your neighbor, your community. So really, the lesson today is that life is about sacrifice. So that is my message to Uhuru. It's a call to remind everybody that let us remember that life is about sacrifice.
Waziri, pengine unazungumzaje ziara ya rais ambaye amekuwa hapa sasa, iliweza kufua dafu katika kwa kutekeleza mbalimbali pale nchini kwa rai wa pwani?
Sijui kile kipimo ambacho tunatumia, lakini I think it is the responsibility of any leader to engage the people. It is the responsibility of any leader to constantly engage the people. That's what the president has done. Come back to the ground, elaborate on the issues that he believes strongly affect the people of this region. For example, maneno ya mashamba. And for the first time, it's different from the normal approach, the ordinary approach, where we just settle people using government land or government allocation or settlement schemes. This time, we have seen a first in buying a huge number of parcels of land that are already occupied by our citizens for them to be settled and resolve the issue. The settlement process. So inategemea upeo wako wa kipimo ni gani, lakini kwa maono yangu ni kwamba viongozi wote, sio rais pekee yake, wanafaa waende waje mashinani na waongee na wananchi constantly.
Tumemwona party leader Oburu Odinga akisema yeye atawania kiti chake cha useneta, kwa basi huenda ikawa nafasi ni yako ya kuwa naibu wa rais.
Mimi sikumuona akisema kwamba atawania, lakini kama amesema pia ni sawa. Lakini mwanasiasa ambaye hana ambition, actually any human being that has no ambition, you literally have no purpose. You have to be ambitious. And I'm not saying, I've never said what I want to do, but like any other human being, any other reasonable